Wewe ni mchezaji ambaye unasifika sana kwa kumwaga maji, kwa maana the cross. Pengine nje ya wewe ni mchezaji gani ambaye unaamini alikuwa bora sana kwenye mipira ya cross?
Jamii, wachezaji wako wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano kulikuwa kuna wachezaji ambao mimi nilikuwa na waadmire na waangalia, walikuwa kama kina Cholo ambao walikuwa wanacheza huko nyuma, lakini katika hapa kipindi cha katikati walikuwa wapo wachezaji ambao wengine wamecheza Yanga kama Juma Abduli, umeona amekuja sasa hivi Yao Kouassi na anafanya vitu hivyo vizuri. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna mtu anafanya vitu vizuri, hata kama wewe una experience kitu gani, lakini mpira siku zote ni mchezo wa kujifunza kila siku. Kwa hiyo unachukua kile kizuri unakifanyia kazi ili uweze kuwa bora zaidi. Na pressure inakuwa kubwa hususan ukiangalia kwamba unatakiwa kufanya jukumu la karibia watu milioni 60. Kwa hiyo unaona kabisa roho za watu wa milioni 60 ziko nyuma yako, matarajio yao yote yako nyuma yako. Kwa hiyo si kitu chepesi, ni kitu kigumu, lakini ndo tayari tena tuko katika mchezo wenye pressure, kwa sababu mpira ni mchezo wa pressure. Kwa hiyo huwezi kuweza kuikwepa pressure afu ukasema ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo ile pressure unayoipata ndio inakufanya unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ile pressure ambayo iko pale inafanya akili yako inakomaa na unaendelea kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, na unaweza kuwapatia goli na watu milioni 60 unawapatia furaha kwa dakika moja.
Wewe ni nahodha wa Simba. Pengine ni nahodha yupi na wewe unamkumbuka zaidi katika uongozi wake?
Nahodha ambaye mimi namkumbuka ni John Bocco, ameweza kuniongoza mimi vizuri, na sio Simba tu, hata tulipokuwa timu ya taifa, tulipokuwa Azam vile vile alikuwa ni kiongozi na ni kapteni mzuri, kwa sababu uongozi wake hauishii tu ndani ya uwanja, unakuwa mpaka nje ya uwanja, na vile vile katika mazingira yote ambayo mko naye anaonyesha ule uongozi wake. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yeye ni kiongozi bora zaidi ambaye mimi nimeweza kukutana naye, na kuna vitu kidogo ambavyo vilikuwa ni vya kujifunza kutoka kwake katika uongozi, na vile vile ni kiongozi ambaye ametuongoza kwa mafanikio. Kwa hiyo mafanikio mengi ambayo tumeyapata ilikuwa tuko chini yake. Katika mechi ambazo zimebaki, tumebakiza mechi 5 za ligi. Nadhani katika mechi muhimu zaidi ni hizi mechi 5, na tuko katika maandalizi ya kuhakikisha tunamaliza vizuri katika hizo mechi 5. Na kikosi kiko vizuri, sisi wenyewe tuko vizuri, tunajua malengo yetu ambayo tumejiwekea katika msimu huu, na tumetoka mbali mpaka hapa tulikofika, kwa sababu zimebaki mechi 5. Mechi 5 sio nyingi, lakini zinaweza zikawa nyingi kwa sababu ya ugumu wa kila mchezo ambao tunaenda kukutana nao. Na uzuri kwamba sisi tunaenda kukutana na zile timu ambazo ziko katika level ya chini kidogo, ambazo zilikuwa zimepishana pishana pointi 1 2. Kwa hiyo hiyo inaleta ugumu sana katika mechi zetu, kwa sababu na wao wanataka kujihakikishia timu nyingi zinabaki katika ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajiandaa vizuri kuelekea katika michezo hiyo, kuhakikisha kila mchezo tunaweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tunawania ubingwa msimu huu, kwa sababu ndio malengo yetu ambayo sisi kama wachezaji tumejiwekea, pamoja na benchi la ufundi, pamoja na wanachama na mashabiki wote wa Simba. Matarajio yao ni makubwa kuelekea katika michezo hii mitano. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiandaa vizuri kuelekea katika michezo hiyo, na vile vile tumebakiza mashindano moja ya FA. Nadhani tuko katika hatua nzuri kuelekea ile hatua ambayo sisi tunaitarajia. Hatua ambayo tunaitarajia ni hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Coastal Union. Nadhani utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu umeona mchezo tuliocheza, mchezo wa mwisho dhidi yao katika ligi pale Mkwakwani, jinsi mechi ilivyokwenda. Kwa hiyo na imani kwamba na wao wataenda kufanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo, na kiukweli mchezo utakuwa mgumu, lakini kikubwa zaidi tutaenda kucheza huo mchezo pale mjini Arusha. Kwa hiyo na imani hatutakuwa wageni, kwa sababu tunajua mjini Arusha mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wako wengi. Kwa hiyo na imani kwamba watajitokeza kwa wingi ili kuweza kutupa support kuhakikisha tunaingia katika fainali, na Mwisho wa siku tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea katika mashindano haya.